Ya mkutano wa kuombea East Africa Community katika mataifa sita, mataifa saba, lakini pia kuiombea nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani na kuombea rais wetu Mama Samia ambao tunampenda sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini kabla sijaongelea hapo, niseme ya kwamba tuna mkutano huo ambao umeanza tarehe 1 na unaenda mpaka tarehe 7 siku ya Sabasaba pale kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Tumekuja hapa airport kumpokea mtumishi wa Mungu wa kimataifa ambao anaitwa Mama Oracle Dr. Ruth Natasha, ambao ametembelea mataifa 100 duniani na Mungu amemtuma kutamka amani kwa kila taifa. Na kila mwaka tunamwalika, na huu ni mwaka wa 12. Kila mwaka anatembelea Tanzania mara moja kila mwezi wa 7. Na mwaka jana alikuwepo na alipata nafasi ya kuombea taifa la Tanzania, na hivyo tutakuwa na maombi leo leo ya kuiombea taifa la Tanzania. Ndugu wa Tanzania, pia wale mnanitazama kwa vyombo vya habari, niseme tuko katika wakati mzuri sana ambao taifa la Tanzania linahesabu wananchi wote. Ni vizuri sana kujitokeza kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni kibiblia. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu alihesabiwa. Kwa hivyo ni kuombe kabisa mwananchi mahali popote ulipo, kipindi hiki ambao taifa la Tanzania pamoja na viongozi wetu wametutangazia kujitokeza siku ya kuhesabiwa, hakikisha kwamba unaonyesha ushirikiano kwa nyumba yako, muko watu wangapi? Unajua hata ukitaka kuhudumia familia yako ni lazima ujue una watoto wangapi. Hivyo rais wetu pia atapata nafasi namna ya kuhudumia Watanzania akijua kwamba ana Watanzania wangapi, aandae bajeti namna gani, bunge liandae bajeti ya namna gani. Kwa hivyo niwaombe Watanzania wote, usije ukaogopa ukasema ya kwamba watu wakisikia kuhesabiwa wengine wanaweza kuogopa. Hapana, tukio la kuhesabiwa ni la kibiblia na dini zote ya Kikristo, ya Kiislamu, zote hata wakosa dini wanaamini kuhesabiwa. Jambo la kwanza tunaambia mataifa mengine, kwa sababu mitandao ya kijamii inaenda duniani kote. Tanzania ni open space, imefunguka ya kwamba rais ambao tuko naye anaruhusu watalii kutoka mataifa mbalimbali kuja kutalii ndani ya nchi ya Tanzania, na kuna amani, kuna amani kabisa, na Tanzania ni mahali ambao pazuri sana. Kwa hivyo niwaombe kabisa wageni kutoka mataifa mbalimbali, wahubiri kutoka mataifa mbalimbali, sio tu hata watalii wasungu kutoka bara lote la Amerika. Ninawakaribisha Tanzania, ni mahali pazuri, uonje uangalie Kilimanjaro na mlima wa Kilimanjaro pamoja pia na mbuga za wanyama ambao siko hapa, asiko katika taifa lingine. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo Mungu ameibariki, ambao ina vitu vizuri. Kwa hivyo ukifika Tanzania ni amani tupu. Kwa hivyo tuko na amani. Kwa hivyo nafungua mlango kwa watu wa kimataifa kuja kuitembelea Tanzania. Na huyu mgeni anayekuja aji peke yake, anakuja na wageni 7, wengine wametokea mataifa mengine na wote wanaingia. Ina maana huyu mkutano pia tutapokea watu kutoka East Africa, maana yake Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, South Sudan, DRC Congo na mataifa yote ya muungano wa East Africa Community ambao ni mataifa 7. Wote watakuwa mkutano huu. Inamaanisha mkutano huu ni mkutano wa kimataifa, na tutahakikisha kwamba tumetangaza taifa la Tanzania ili mataifa mengine wajue ya kwamba taifa la Tanzania kuna amani na tunapenda wageni.
Nimefika Tanzania kama nabii mwanamke, tunajivunia hapa Tanzania kuwa na rais mwanamke. Kwa hivyo pia naomba nimpongeze mama yetu Samia Suluhu kwa ajili ya kazi nzuri anayoifanya, and she's a role model to us women in leadership. Ninasemanga kila wakati, the rise of a woman is the rise of a nation. Kwa hivyo nampongeza Mama Samia Suluhu kwa vile amezidi kufanya kazi nzuri na vile vile kuunganisha Watanzania wote pamoja na hata kufungua nchi ya Tanzania kwa ajili ya nchi zingine zote duniani. Tumeweza kufuatilia filamu ama documentary ya Royal Tour na imetupendeza, na kila mtu anayetizama ile Royal Film anatamani afike nchi nzuri ya Tanzania, na Tanzania is full of wonderful and amazing people.